Mfano kama Azam, hebu angalia bao lao la kwanza lile, yule fullback wa Azam anamwona mtu anatembea, anakimbia na mpira anatembea. Kwa hiyo utasema ile sio mpango kazi ule. Pengine Azam pengine kuna bonus hawajapata. Ile beki unamwangalia, yani mtu anachepuka, anapewa pasi na anakata katikati, yeye hata kukimbia kujitingisa ajitingise. Ile sio game ya kusema Yanga wazuri.
Yanga hawakufunga kwa ubora wao.
Sio kwa ubora ile timu, nafikiri kuna manunguniko. Na mimi nataka niongee na Feitoto, atanibia siri. Kama kuna bonus hawajapata, nina wasiwasi. Na bonus hawajapata.
Sasa hii MWIJAKU, mbona mnakuwa kama tunasema unatweza nani kazi ya Yanga? Maanake kila Yanga anapofanya vizuri
Yes. Sasa imecheza na timu gani wakati gani?
wanakuwa
Umeona Feitoto wakati anaojua mwanzo alicheka. Alivyocheka tu mimi nikajua ile game kuna kitu amefanya. Kuna maelekezo amechukua.
Maelekezo sasa ili wafanyaje?
Baada ya mechi. Baada ya mechi kaojua pale.
Maelekezo ili wafanyaje MWIJAKU?
Alichosema nasikia Feitoto akakataa kusema mimi lazima nimfunge kipa wenu. Yeye ndo akasema hili mimi seta yangu ipo pale. Akamwambia sawa. Lakini unakosa ile mechi kama ina maelekezo ile.
Ulikuwa unataka umwambie Feitoto?
Nataka nimwambie alama za nyakati nimezielewa. Nilivyomwangalia pale nimeelewa.
Mnajuana.
Yani game Yanga pale haitaki kujisifa amemfunga Azam. Yani aseme pale kwanza nimemwangalia. Ya jamani nyinyi maisha haya. Yaani Yanga inatoka mishipe na msimama yule nani yule Dube anaitwa nani?
Duke au Dube? Kuna Dube na
Dube. Dube. Mtu anajitutumua. Wewe umefunga goli anajitumua. Kwa Azam ile inacheza vile. Nyinyi Azam mnajua wanacheza na Simba. Wanacheza vile. Maki nyinyi wachambuzi mpo Azam anacheza na Simba anacheza vile. Kama umekula urojo.